Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kisiasa ambazo zimejiri kote ulimwenguni, na tunazidi kujuzana zile taarifa zinazotokea huko Israel pamoja na Palestina. Jeshi la Israel laua hata mateka wa Kizayuni ukanda wa Gaza. Tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina HAMAS limetangaza kuwa mateka wanne wa Kizayuni waliokuwa mikononi mwa wanamapambano wa Palestina wameuliwa katika mashambulizi ya kiholela ya jeshi katili la utawala wa Kizayuni na Israel. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Abu Ubaida, msemaji wa brigedi za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la HAMAS, ametangaza habari hiyo na kusema kuwa Wazayuni hao wanne waliouliwa na wanajeshi wa utawala wa Kizayuni katika mashambulizi ya usiku wa kuamkia jana Jumatatu. Amesema kuwa Wapalestina waliokuwa wanawalinda mateka hao nao wameuawa shahidi kwenye mashambulizi hayo ya kikatili ya wanajeshi wa Israel. Hadi hivi sasa hakujatangazwa idadi halisi ya mateka Wazayuni walioko mkononi mwa wanamapambano wa Palestina, huku baadhi yao wakikadiriwa kuwa wanafikia 253. Kabla ya hapo, tawi la kijeshi la harakati za mapambano ya Kiislamu ya Palestina HAMAS liliuonya utawala wa Kizayuni kuwa linawashikilia mateka wa Zayuni wasio na idadi na linawekwa kwenye kona mbalimbali za ukanda wa Gaza. Hivyo mashambulio ya kiholela ya Israel yatapelekea kuuawa Wazayuni wenzao. Mapigano kati ya wapigania ukombozi wa Palestina na jeshi la utawala vamizi wa Israel yanaendelea kwa siku ya 4 mfululizo kwenye maeneo ya ndani ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza, ukiwa mwendelezo wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoanzishwa na brigedi ya Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati za mapambano ya Kiislamu HAMAS dhidi ya uvamizi wa Israel. Hadi tunaandaa ripoti hii, Wazayuni wasiopungua 1000 walikuwa wameshaangamizwa na mamia wengine kujeruhiwa, huku idadi isiyojulikana wakiwa wametekwa na mapambano wa Palestina. Kwingineko, mapambano yanaendelea kwa siku ya 4. HAMAS yapiga Ashkelon na Ashdod. Mapigano kati ya wapigania ukombozi wa Palestina na jeshi la utawala vamizi wa Israel yameendelea leo kwa siku ya tatu katika maeneo ya ndani ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza, ukiwa mwendelezo wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoanzishwa na brigedi za Izzuddin Qassam, ambapo tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu HAMAS dhidi ya uvamizi wa Israel, huku kukiwa na makadirio kwamba Wazayuni wasiopungua 1000 wa Israel wameangamizwa hadi sasa. Jeshi la Israel limekiri kuwa vikosi vyake bado vinapigana na wanaharakati wa Kipalestina katika nukta 7 au 8 karibu na ukanda wa Gaza. Mapigano makali yameripotiwa baina ya Wapalestina na wanajeshi wa Israel katika mji wa Sderot, na idhaa ya 12 ya Israel imeripoti kuwa makubaliano yanaendelea karibu na mkutano wa Gevim katikati mwa mji huo. Jeshi la Israel limekiri kwamba makumi ya askari wake wanashikiliwa mateka na wapiganaji wa Kipalestina na kwamba mamia wengine wameuawa katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Wakati huo huo, ndege za kivita za Israel zimeendelea kushambuliwa makazi ya raia katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imeripoti kuwa mashambulizi hayo ya ndege za kivita za Israel yanalenga majengo ya raia huko Beit Hanon, ambapo idadi ya mashahidi imefikia 19 na kwamba nyumba moja ya Palestina imelipuliwa huko Khan Yunis katika shambulizi lililoua watu watano. Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa idadi ya wanga wa mashambulizi ya jeshi la Israel imeongeza na kufikia mashahidi 560 na wengine zaidi ya 2900 wamejeruhiwa. Mkurugenzi wa kitengo cha magari ya wagonjwa katika ukanda wa Gaza ameambia Al Jazeera kwamba wafanyakazi watano wa ambulance wameuawa shahidi na kuongeza kuwa idadi kubwa ya Wapalestina wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel. Amesema na nukuu, tunakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu ambayo Gaza haijashuhudia kwa miaka 20, mwisho wa kunukuu.
Kwa upande mwingine, wapiganaji wa harakati ya Hamas wameshambulia vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya Sderot, Ashkelon na Ashdod kwa zaidi ya roketi 90. Sasa tuangazie tarehe 7 Oktoba. Kumbukumbu ya uvamizi wa Marekani nchini Afghanistan. Miaka 22 iliyopita, Marekani ilishambulia nchi ya Afghanistan kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi na kurudisha amani nchini humo, jambo ambalo lilipelekea Afghanistan kukabiliwa na matatizo na machungu mengi. Jumamosi ya tarehe 7 Oktoba ilikuwa ni siku ya kukumbuka mashambulizi ya mwaka 2001 ya Marekani dhidi ya Afghanistan na jinai za nchi hiyo na uitifaki wake huko Afghanistan. Marekani na waungaji mkono wake walivamia nchi hiyo kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi na kurudisha amani na usalama nchini humo. Hatimaye, baada ya miaka 20 ya kuikalia kwa mabavu Afghanistan na kufanya jinai nyingi za kutisha pamoja na kuharibu miundombinu ya kiuchumi na afya, wanajeshi wa Marekani waliondoka katika nchi hiyo mwishoni mwa Agosti 2021. Kwa aibu na madhila makubwa, kundi la Taliban liliingia madarakani nchini Afghanistan katikati ya mwezi Agosti mwaka jana. Katika vita vya uvamizi huo wa Marekani, takriban wa Afghanistan 250,000 wakiwemo raia na waandishi wa habari waliuawa. Zabihullah Mujahid, msemaji wa serikali ya Taliban ya Afghanistan, alisema Jumamosi katika ujumbe wake wa mnasaba wa kumbukumbu ya shambulio la Marekani dhidi ya nchi hiyo kwamba tarehe 7 Oktoba imerekodiwa kuwa siku nyeusi katika historia ya nchi hiyo, lakini baada ya kupita miaka 20 uvamizi huo wa Marekani ulishindwa. Zabihullah Mujahid alisema, na nukuu, siku hii nyeusi inathibitisha kwamba hakuna nchi yoyote yenye majivuno ambayo haijakuwa na ndoto ya kuivamia Afghanistan. Mwisho wa kunukuu. Vita vya miaka 20 vya Marekani nchini Afghanistan, na ambavyo vilikuwa ni vita vya muda mrefu zaidi vya nje ya Marekani kwa kisingizio cha kupambana na kundi la kigaidi la Al-Qaeda na kumuua Osama bin Laden, kiongozi wa kundi hilo. Lakini Bin Laden aliuawa katika eneo la Abbottabad nchini Pakistan miaka 10 baada ya uvamizi wa Marekani nchini Afghanistan. Wakati huo Hamid Karzai, aliyekuwa rais wakati huo nchini Afghanistan, alikosoa uvamizi wa Marekani nchini humo na kusema, na nukuu, kwa kuuawa Osama bin Laden nchini Pakistan, imethibitika kuwa Afghanistan ni mhanga tu wa vita vinavyodaiwa kuwa ni vya kupambana na ugaidi, Hamid Karzai alisema. Mwisho wa kunukuu. Hamid Karzai alisema maelfu ya Afghanistan wasio na hatia kila siku huwa ni wahanga wa ugaidi wa jamii ya kimataifa inayoongozwa na Marekani. Imefahamu ukweli huo baada ya miaka 10. Wakati huo huo, kwa amri ya Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani, idadi ya wanajeshi wa Marekani iliongezeka hadi 110,000 mwaka 2011. Miaka 10 baada ya mashambulizi ya Marekani dhidi ya Afghanistan, idadi ambayo ilikuwa ya juu zaidi ya uwepo wa kijeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Katika vita hivyo, wanajeshi wa Marekani wapatao 2500 waliuawa na wengine zaidi ya 20,000 kujeruhiwa. Marekani ilitumia karibu dola trilioni 2.5 katika vita vyake vya miaka 20 nchini Afghanistan, ambao ilikuwa mzigo mzito kwa raia wa nchi hiyo, kwa kadiri kwamba Mark Milley, mkuu wa majeshi ya pamoja ya Marekani, alikiri kwamba vita vya nchi hiyo huko Afghanistan vilipelekea kushindwa wanajeshi wake nchini humo. Mark Milley alisema katika mazungumzo na ABC News kuhusu kuondolewa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan kuwa vita hivyo vya miaka 20 nchini Afghanistan havitakuwa na mafanikio yoyote. Alireza Kuhakan, mjumbe wa jopo la elimu la chuo kikuu cha Allameh Tabatabai, amesema kuhusiana na suala hilo kwamba kufeli kukubwa na kwa madhila Marekani katika karne ya 21 kulitimia kufuatia vita vyake vya kivamizi huko Afghanistan. Ilikuwa imepangwa kwamba Taliban, ambayo wakati huo ilikuwa madarakani huko Afghanistan, ilitakiwa kuondolewa na Marekani, lakini baada ya kupita miaka 20 Washington ilikabidhi Afghanistan kwa Taliban kwa mikono miwili na kuondoka nchini humo kwa madhila makubwa.
Uvamizi wa miaka 20 ya Marekani uliacha maafa na hasara zinazoweza kufidiwa kwa watu wa Afghanistan, yakiwemo mabomu ya kutegwa ardhini ambayo hayajalipuka na ambayo hadi sasa yaendelea kutoa roho za Waafghanistan wasio na hatia. Kuhusiana na suala hilo, shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF limetangaza katika ripoti yake kuwa asilimia 85 ya wahanga wa mabomu hayo ambayo hayajalipuka ni watoto wadogo. UNICEF imeongeza katika ujumbe huo kuwa Afghanistan ni mojawapo ya nchi zinazoathirika zaidi na silaha za vita. Kwa upande mwingine, zaidi ya watoto milioni 3 nchini Afghanistan wanakabiliwa na utapiamlo. Watu milioni 15 wanahitaji chakula cha dharura na zaidi ya watu milioni 29 wanahitaji misaada ya kibinadamu. Kwa mujibu wa ripoti ya mashirika ya kimataifa, zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa Afghanistan hawapati huduma za matibabu, afya wala chakula cha kutosha. Pia takriban watu milioni 19 nchini Afghanistan hawana uhakika wa kupata chakula na zaidi ya asilimia 90 wanaishi chini ya mstari wa umaskini, ambayo ni matokeo ya miaka 20 ya uvamizi wa Marekani nchini Afghanistan. Matokeo mengine ya uvamizi huo ni uwepo wa mazao ya aina moja tu ya kilimo nchini Afghanistan na kuongezeka kwa kilimo cha mipopi kwa kadiri kwamba suala hilo limeharibu sana uchumi wa nchi hiyo. Kama zaidi ya dola trilioni 2 zilizotangazwa kutoka katika mashambulizi ya Marekani huko Afghanistan zingelitumika katika kuboresha miundombinu na maendeleo endelevu ya Afghanistan, watu wa nchi hiyo hawangelazimika kukimbia nchi yao wala kuvumilia machungu na matatizo ambayo hadi sasa yanawakabili. Serikali ya Taliban pia inaweza kukubaliana na matakwa ya jamii ya kimataifa ya kuundwa nchini serikali shirikishi, kuwa na uhusiano mzuri wa nchi mbalimbali na jirani, kuheshimu haki za raia na kuwapa wanawake haki zao za msingi, kuruhusu wanawake wafanye kazi na wasichana kusoma ili kuandaa mazingira ya kurudisha usalama nchini, usalama ambao unaweza kutatua matatizo ya kiuchumi na kuboresha maisha ya watu wa nchi hiyo. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.